Kenya imeweka ubora katikati ya mageuzi ya viwanda katika kongamano la tano la kanda lililofanyika Mombasa. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alionya kuwa Afrika inaweza kusalia nyuma katika mapinduzi ya nne ya viwanda iwapo haitaweka viwango imara. Serikali imetangaza kuwekeza katika mbuga za viwanda, miundombinu na mifumo ya viwango ili kuongeza thamani ya bidhaa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Kenya KEBS, Esther Ngare, alisisitiza kuwa ubora ni mkakati wa kibiashara na msingi wa ushindani wa kimataifa. Wadau walihimiza kuimarishwa kwa uthibitishaji na kusaidia biashara ndogo kufikia masoko ya kimataifa.
According to the World Bank, our economy grew by 5.2% in 2023, with growth projected to remain around 5% in the coming years. Our GDP per capita has risen steadily from up to or up under $800 US in 2007 to more than $2,200 US today. Across sectors, the signs of progress are visible. Our digital economy is among the most vibrant on the African continent. Our financial technology innovations have transformed how millions of citizens save, transact, and invest. Our agricultural value chains continue to feed markets far beyond our borders.
At KEBS, we are actively aligning our systems to this shift, modernizing our laboratories, digitizing certification processes, and strengthening our capacity to support the industry in this transition.